Naam, viongozi kutoka kaunti ya Tana River wameelezea wasiwasi wao kuwa mtihani wa KCSE utaathirika baada ya mvua kubwa kunya na kusomba kipande cha barabara kuu ya Mombasa kuelekea Malindi katika eneo la Bilbil.
Wakazi wanatishia kuandaa maandamano iwapo kilio chao hakitasikilizwa.
Naam, Francis Mtalaki anatufungulia Nipashe Weekend.
Ndio hali ilivyo katika eneo la Bilbil, kaunti ya Tana River, barabara ya Mombasa kuelekea Garissa ikiwa imesombwa na mafuriko na kuwalazimu wakazi kutembea wakiwa wamebeba bidhaa kichwani na mkononi, hatari wanayokodolea macho kila mvua inaponyesha.
Our appeal is to the government to very quickly, there is a contractor on site. If the laxity is on the contractor, please move the contractor out. If the laxity is on the government for failing to fund that particular road to do the culvert, then very quickly the government to quickly move in, waweze kutengeneza hiyo barabara haraka, haya matatizo yatuishie.
Waliokwama wakisalia kutizama tu, lakini kulingana na mbunge wa eneo hilo, wimbo wa kukarabatiwa kwa sehemu hii ya barabara wameuimba sana bila ya mafanikio.
We've been appealing, we have done letter, we have gone to the ministry, we have seen the CS, the PS to prioritize that particular road. Up to now, nothing has been done on that road. As we are speaking, that road is impassable. And there is huge, huge outcry on that particular thing.
Ni kiwewe ambacho kimewafanya wakazi kutishia kuandamana Jumapili hii iwapo serikali haitachukua hatua za dharura kukarabati barabara hii. Kulingana nao, iwapo hali hii itaendelea, watahiniwa wa KCSE wataathirika.
Most of the schools in interior are inaccessible kwa sababu mvua njia imekatika. So ni muhimu serikali watengeneze hii barabara ili isitatize watoto na masomo yao.
Suluhu ya kudumu ikiwa ni ujenzi wa bwawa kuu ambalo wanasema litaboresha hata kilimo cha unyunyizaji maji, kukomesha tatizo la maji wakati wa ukame, pamoja na kukabiliana na mafuriko kila mwaka. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.